As usual, Mchox 19 on town. Si tumebang basi na misamiati mingine ambayo imejiri hivi karibuni. Unajua kama password ni nywila, sio mimi Mchox 19, ni Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA ndio tupekee ambao wanatusanua michongo yote kwamba nywila ndio password kitu kimoja. Sasa mtani wamesanuka hivi vitu au bado hajasanuka? Mamen, ngoja tukachonge nao basi tukaelezane kama wanavijua hivi vitu au wanaweka tu password bila kuelewa kwamba password ni nywila. As usual, tuingie mjini kati vile vile na Mchox 19. Inakuwaje mwanangu?
Safi baba.
Mishe nazo vipi?
Fresh kabisa.
Fundi hapa, fundi wa simu.
Ndio.
Simu nikihitaji simu yangu niweke kioo, labda naweza nikatumia gharama za shilingi ngapi ili kuweza kurekebisha hiyo simu?
Nategemea na aina ya simu kwamba kuna simu aina nyingi, kuna simu kuweka kioo kuna 75,000, kuna 120,000, yaani bei ya kioo hiyo namaanisha.
Sasa nikiwa kama mteja nahitaji kuweka nywila kwenye simu yangu, naweza nikatumia gharama za shilingi ngapi?
Inategemea na aina ya simu namaanisha. Kwamba hiyo aina za simu maana kwambia kuna gharama inaweza kuna vingine mpaka 300,000 unaweza kufika, kuna kioo naweka, kuna 120,000, 150,000, 75,000 hadi 50,000.
Kwa hiyo nikitaka kuweka nywila kwenye simu yangu, kutoa nywila kwenye simu yangu, naweza nikatoa kwenye gharama za shilingi 75,000, 72,000 hadi 50,000.
Ndio.
Na vipi nikitaka kutoa password kwenye simu yangu, kwa maana nimesahau password, alafu nahitaji nitoe password kwenye simu yangu, naweza nikatumia gharama za shilingi ngapi?
Hiyo huduma hatuna sisi hapa.
Hiyo huduma hamna.
Ndio.
Lakini nywila uhakika.
Ndio.
Fresh mwanangu, umetisha sana. As usual, jamaa katuelekeza, ngoja twende mitaa mingine tukaelekezane vile vile. Nakuaje mwanangu?
Shwari shwari.
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Hongera sana, huko busy na mishemishe zako hapo. Kuna washikaji huko mtaani jua kali kinoma. Hongera sana.
Ah, nashukuru.
Ikitokea kompyuta yako umeiacha, alafu unahitaji hiyo katika hali ya usalama zaidi, kitu gani ambacho huwa unakifanya zaidi?
Ah, usalama upo wa kutosha hapa napaamini. Kwa hiyo siwezi kuacha kitu chochote ambacho kinaweza ikawa kwa usalama, kwa sababu usalama upo hapa.
Hawezi kuweka password?
Hapana.
Hawezi kuweka password.
Hapana.
Ikitokea sasa umeondoka alafu unahitaji uweke password kwenye kompyuta yako, kitu kama hicho kinawezekana?
Hakiwezi kutokea.
Hawezi kabisa kuweka password kwenye simu yako. Vipi kuhusiana na nywila, miongoni mwa application ambazo zinapatikana kwa sasa hivi? Vipi unaweza kuweka kwenye kompyuta yako ili kulinda usalama zaidi?
Yeah.
Unaweza kuweka nywila kwenye simu, kwenye kompyuta yako?
Yeah.
Umetisha sana mwanangu. Makini sana. Jamaa anatueleza kwamba anaweza kuweka nywila kwenye kompyuta yake, lakini pia akakataa kwamba hawezi kabisa kuweka password kwenye kompyuta yake. As usual, mitaa bado haijaitika. Ngoja tuingie mjini kati tukaangalie wenetu, je, wanaelewa hivi vitu au wanafanya tu bila kuelewa? My man, Mchox 19 as usual, tuingie mjini kati. Nakuaje mwanangu?
Sana vipi?
Mishe vipi?
Kama kawa.
Harakati nazo?
Sio kali.
Mishe gani unazipiga hapa mjini?
Nauza chips.
Mara ya mwisho kuweka password kwenye simu yako ilikuwa ni lini?
Ilikuwa kipindi natafuta namba nini?
Alafu pia kuna application mpya zipo sana mjini. Mara ya mwisho kuweka nywila kwenye simu yako ilikuwa ni lini?
Ilikuwa kipindi nanunua simu.
Huwa unaweka nywila sana kwenye simu yako?
Eh.
Wasanii wenetu wale pale, nywila ni kitu gani?
Nywila ni kitu gani?
Eh. Wenetu wale pale. Vijana wanazingatia sana michepuko kwa wingi, wazingatie na kuweka nywila kwenye simu ili zisilete utata kwenye mahusiano yao. As usual, Mchox 19 tunataka kupiga story na wanetu kama ninavyokuambia kwamba target ni kukuza Kiswahili, Kiswahili ili kikue. Tunafanya nini? Lazima tuitambulishe misamiati ambayo haijulikani mitaani ili kuweza kukuza Kiswahili cha kwetu. Niko na Ankoli hapa, atatueleza. Vipi Ankoli?
Safi bwana, mambo vipi?
Fresh, harakati vipi?
Ah, mdogo mdogo.
Hongera bana na chuma yako naiona, chuma bado naita.
Eh.
Huwa unaweka nywila kwenye simu yako?
Nini hela?
Nywila huwa unaweka sana kwenye simu yako?
Nywila?
Eh, nywila.
Sijaipata bado hiyo nywila ni nini?
Muhimu sana kuelewa, muhimu sana kuelewa. Sasa mshikaji anasema kwamba hajaipata hiyo nywila. Kitu muhimu ni kuuliza kile kitu ambacho haukifahamu. Jamaa anasema haelewi maana nywila. Nataka nimsanue leo kwamba nywila Ankoli ni password. Kama kwenye simu yako unaweka password, basi umeweka nywila. Kiswahili cha password, Kiswahili cha nywila ni password ya Ankoli. Umetisha sana. As usual, sisi lengo letu ni kukuza Kiswahili cha kwetu. Mipango inaenda mjini, michongo inaenda mjini, pesa ni muhimu sana, au sio? Tafuta pesa, ongeza ushikaji kwa washikaji. Target ni moja, ni kukuza Kiswahili cha kwetu. Mchox 19 in the building, bado tuko mtaani. Sema nini? Washikaji bado hawajaitika sana, lakini Hii mitaa nadhani kuna wanachuo wengi, wasomi wako wa kutosha. So twende kule kwa wanachuo tukaelezane, tukaulize kama wanajua nywila ndo password au wanaweka nywila bila kuelewa kama wanaweka password. My man Mchox as usual. Ngoja tuingie mjini kati hapo. Nilikueleza kwamba chuo ndo sehemu pekee ambayo wasomi wanapatikana sana kwa wingi, au sio bana? Tai na viatu vyeusi ndio vitu pekee ambavyo vinapatikana sana humu ndani. So wao watatueleza kwamba nywila ndo password ndo kitu kimoja. Majibu yote tutayapata humu ndani. Sasa pia cha kuzingatia ni kwamba bidada, ukipata nafasi ya kuolewa, olewa mzee. Ukishaitoa mama ndo utaipata kwa mganga. Ngoja tuingie humu ndani tukapiga story na wanafunzi. Hivyo wanaelewa kwamba password ndo nywila au wanatumia nywila bila kuelewa? My man, Mchox 19 as usual. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba chuo ndo sehemu pekee ambayo wasomi wanapatikana sana kwa wingi. Hasa msamiati huko mjini, tunataka kupiga story na bidada tumekutana naye, mwanachuo vile vile. Mambo dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Zainab Sami.
Zainab Sami. Unachukua kozi gani hapa chuo?
Baidi.
Baidi ya masomo gani?
English and Kiswahili.
Ha, huyu dada anachukua baidi ya English na Kiswahili. Sasa huyu ndo atatueleza vizuri, atatueleza utamu. Hivi unajua Kiswahili cha password
Yeah.
ni nini? Tuambie.
Nywela.
Huyu dada akatuelekeza utamu. That's why anasoma Kiswahili na Kiingereza, anatuambia kwamba password Kiswahili chake ni nywila. Sema kama kuna jiamini fulani hivi, sio mbaya. Tumepata uthibitisho kwamba chuo ndo sehemu pekee ambayo wasomi wanapatikana sana kwa wingi. Ngoja tuingie chuo, tuingie zaidi ndani, ndio tutaelewa kwamba chuo wasomi wanapatikana wengi, ndio tutaelewa chuo kwamba sehemu pekee viatu vyeusi huwa vinavaliwa kwa wingi. As usual, Mchox 19, this one tumeingia mjini kati. Inakuwaje bwana?
Safi kama.
Safi, unaitwa nani?
Dickson Limoso.
Unachukua masomo gani hapa Mumu?
Science.
Hongera sana mwanangu, huko na msuli. Kuna washikaji huko mtaani wanachuo vile vile. Alafu bado uko busy na bata huko na msuli. Hongera sana mwanangu.
Asante, asante sana, asante sana.
Kitu gani ambacho huwa kinahakikisha usalama wa simu yako?
Password, password, password.
Kwa hiyo unaweka password kwenye simu yako.
Eh.
Kuna application mpya ambazo zinapatikana sana kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwao inaitwa Nywila. Je, unaweza kuweka kwenye simu yako ili uweze kulinda simu yako?
Eh.
Hiyo nywila unaweza kuiweka kwenye simu yako?
Ninaweza kufanya hivyo.
Tuambie hiyo nywila ni kitu gani?
Sijui.
Huyu jamaa akashindwa maana ya nywila ni nini. Sio mbaya nikamsanua huyu jamaa. Nywila ni password. So kama ukiweka password kwenye simu yako, sawa sawa umeweka na nywila kwenye simu yako. Yaani password na nywila ni msamiati huo mmoja, tofauti yake ni lugha tu.
Moja.
Target yetu tukuze Kiswahili. Sasa tumekutana na wasomi, sio mbaya. Hapa tunapiga taratibu taratibu, zile agachu agachu tumeziachia kule kwa wauni as usual. Nilikwambia mwanzo zile agachu agachu tumeachia kule kwa wauni. Hapa tunapiga kistaarabu kwa sababu tumekutana na wasomi. Viatu vyeusi, alafu tai yenyewe viatu vyeusi, alafu mwendo wa tai tu. Sisi tuko na wasomi hapa. Mambo dada?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina, unachukua masomo gani hapa?
Nachukua history na economics.
History na economics. Kuna vitu gani ambavyo vinaweza kuilinda simu yako endapo kama itakuwa mbali na wewe?
Kuweka password. I mean, nimeweka password kwenye simu yangu.
Yaani password uhakika kwenye simu yako.
Eh,
Na unaweza kuweka nywila kwenye simu yako miongoni mwa application mpya ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukaiweka hiyo nywila kwenye simu yako.
sijawahi kuwa na yani nani taarifa nayo hiyo kitu unachokisema.
Hiyo nywila.
Eh.
Huyu dada anasema hana kabisa taarifa na huo mchongo ambao unaitwa nywila. Nimekwambia mwanzo, tuko taratibu taratibu. Sije kanipigia simu kaniambia Mchoxi, mbona ile vibe sijaliona? Niko na mshikaji mwingine hapa. Nakwaje mwanangu?
Ya bana, kama kaa ni aje?
Fresh, misha vipi?
Eh bana sana.
Unaitwa nani?
Bana mimi naitwa Shafi lakini najulikana sana kama Kupe MC.
Kupe MC.
Yeah.
Makini sana. Unachukua masomo gani hapa?
Eh bana, mimi nachukua history na Kiswahili.
Nachukua history na Kiswahili.
Na Kiswahili, yes.
Huyu jamaa atatueleza, anachukua history na Kiswahili. Msomi vile vile, msomi sana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinalinda simu ni pamoja na password. Huwa unaweka password kwenye simu yako?
Yes, ya huwa naika sana password kwenye simu yangu. Yeah.
Bidada nikamuuliza kwamba kuna application ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii inaitwa Nywila. Vipi unaweza kaweka nywila kwenye simu yako?
Nywila. Labda kwa upande wangu mimi tunapozungumzia nywila ni Kiswahili, yani I mean neno password Kiswahili chake ni nywila. Kwa hiyo ukiniambia naweza kuweka nywila kwenye simu yangu napata mashaka kidogo kwa sababu ni kitu iko of course.
Ngoja tu nicheke kwa sababu nilijipanga kuja chuo, sehemu pekee ambayo nitakutana sana na wasomi, alafu watatueleza nywila ni password. Basi jamaa akatueleza utamu kwamba nywila ndo password as usual. Ngoja tuende sehemu nyingine. Mwanangu, I got you sana, umetisha sana mwanangu, respect. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Kwa majina naitwa Sarah Hassan.
Unachukua masomo gani hapa?
History and language.
Baedi. Hongera sana. Sasa ili kulinda usalama wa simu yako, kitu gani ambacho huwa unakiweka kwenye simu yako?
Ili kulinda usalama wa simu yangu, kwanza naeka password ambayo nitaikumbuka mimi mwenyewe, yani nitakuwa ni ngumu kwa mtu mwingine kuijua.
Kuna application ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, mojawapo ni inaitwa Nywila. Huwa unaweza kuitumia wewe?
Kwa kweli hiyo bado sijaijua.
Sogea huko basi Sara, sogea huko. Bado hujaijua. Sasa mimi nataka nikusanue kwamba kama unaweka simu yako password, kwa maana Kiswahili cha password ni nywila.
Ehe.
So leo nakwambia kwamba Kiswahili cha password ni nywila. Waambie wenyewe wale pale, sogea hivi basi Sara, sogea hivi. Waambie wenyewe wale pale kwamba leo ndo siku ya mwisho kutokujua kwamba password ni nywila.
Leo ndo siku ya mwisho kutokujua kwamba password ni nywila kwa Kiswahili.
Nimeongeza msamiati mpya wa Kiswahili.
Nimeongeza msamiati mpya ya Kiswahili.
As usual, tuko na wasomi lakini haimaanishi kwamba watu wasomi wote ndio wanajua Kiswahili vizuri, au sio bana? So tumemwelimisha bidada hapa, tunaelimisha na watu wengine kwamba nywila ndo password ni kitu kimoja as usual. Ngoja tupite sehemu zingine basi tukajaribu kupata mawili matatu kuhusiana na nywila ndo password. My man, Mchox 19. Hadi kufika hapo najua utakuwa umenielewa my man kwamba password na nywila ndio kitu kimoja. Lengo letu lilikuwa ni kukuza Kiswahili na kukuza misamiati ya Kiswahili, au sio bana? Itakuwa umenielewa sana. Unaweza kunifuatilia kupitia page yangu ya Instagram, natumia Mchox 19. Sema nini wanangu, tufuatiliane basi, msituchoke, au sio bana? Tukiingia mjini kati YouTube, Deepcast ndio kitu pekee ambacho kina trend nowadays. As usual, mapema sana asubuhi kama hii tumemaliza mjengo.